Jipanga kivingine ili nionyeshe washabiki zangu naenda kufanya nini Zanzibar.
Watu walikuwa wanajiuliza kwamba katika ile fight ulikuwa unasema namwazia mtoto wangu, mtoto wangu kaniona 1 2 3. Je, Zanzibar familia nayo inakuja kusapoti au wanakaa nyumbani wanakutazama na unawaambia nini?
Yaani mimi ndugu mwandishi, ndugu waandishi, mimi ninapocheza mimi hapa, familia yangu yote lazima iwepo. Wanangu wote, mke wangu, sababu mimi nina watoto wengi. Umeona, wanangu wote, mke wangu. Kwa lazima watakuwepo Zanzibar, watanisupport.
Familia nako zitakuwepo.
Wote, familia zangu zote. Kwa hiyo nimeongelea familia ya kuhusu wanangu na mke wangu, lakini Nakoz family, watu wa Kisiwa Baridi, watu wa Manzese, watu wa yani Dar es Salaam nzima, yani Dar es Salaam nzima kwa kifupi wananisupport.
Mbadu. Watu wanaweza kujiuliza kwa sababu hii fight main card ya Hasani acheza na Biakangu kutoka Kongo, fight kubwa, wewe unatoka Nakozi, kilichopo baina ya Mwakinyo na Nakozi kinafahamika, Mwakinyo na Mfaume. Watu wanaweza kujiuliza Mfaume naye atakuwepo kusapoti ili hali yeye kidogo na nyinyi tofauti.
Yaani unajua mimi siku zote nakuwa naishi maisha yangu mimi kama mimi. Ndio maana mimi nasemaje, sijaja kwenye ngumi kwa ajili ya kutafuta maadui. Kwa sababu mchezo nimeuchagua mwenyewe, nimeupenda mwenyewe. Mimi sina shida na bondia yote. Mwakinyo mimi namchukua kama mshikaji wangu, Mwakinyo mimi anani DM, nikiwa na jambo ananifahamisha. Yaani yeye, kwa sababu mimi siingiliagi maneno, kwa sababu Mfaume kaambia Mwakinyo hivi au Mwakinyo kaambia Mfaume hivi, mimi niingilie. Mimi naangalia tu mambo yangu mimi. Kwa hiyo mimi sina ubaya na Mwakinyo, ndio maana nadhani mambo yanaenda vizuri.
Ipi athari ya kununua maadui? Yaani kama mimi mtu sielewani naye basi na wewe unachukua ubaya huo unasema kwa sababu Somba mimi mwanangu basi na mimi pia yule sielewani naye. Ipi athari ya kununua maadui?
Asali ni kubwa kwa sababu kuna maisha mbele. Unajua mimi yaani mtu mwingine anaishi kwenye boxing hajui kama kuna maisha nje ya boxing. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu ya ujumla kuanzia kwenye mtaani na boxing. Mimi nilivyo kwa mtaani na kwenye boxing naishi hivyo hivyo. Wewe ugombana na ugomvi wako, usiniambie bwana Itaba twende tukapigane kwa sababu yule mimi kaniuzi. A mimi akiniuzi nitakwambia yule kaniuzi. Yaani mgonjwa wako wewe nitajaribu kusuluhisha. Mimi hata pale nakozi nasemaga wewe jamani, tuna waandishi habari wanakuja. Hebu huyu mtu Mwakinyo msimuongelee, mwacheni kwanza. Tuongelee mambo yetu. Umeona?
Unawashauri.
Na washauri kama sijui sometimes maneno yanakuwa nazidi afu naona mbona hawa wanatoka nje ya reli, lakini ndio ilivyo. Lakini mimi sina ubaya na Mwakinyo, sina ubaya na mtu yoyote, sina ubaya na boxer yoyote. Mimi hata mpinzani wangu mwenyewe kama nimeingia, umeona nimeingia nimemsalimia mpinzani wangu. Mimi ndio maisha yangu yalivyo. Kwa
Binafsi ukiona hivi na unapowashauri lakini ukiona bado wanamuongelea, wewe kwa namna gani inakukata?
Amia ni kati, kila mtu na maisha yake. Sasa yeye ndo watu wameamua kuishi hivyo, huwezi kuwakataza. Kila mtu na maisha yake. Mimi na maisha yangu naoishi, mimi sina ugomvi na mtu. Mimi hata nikipiga na wewe leo, tukitoka kwenye ulingo mimi nakusalimia, tukipiga mimi na wewe leo ukinipiga na kusifia, japokuwa nina machungu. Nakumbuka siku mmenioji nina machungu, lakini nikamsifia mpinzani wangu bado. Lakini ndio maisha yangu. Mimi sijaja kwenye ngumi kutafuta maadui, nimekuja kwenye ngumi kufanya mchezo ili maisha yaende. Kwa hiyo mimi sina ubaya na mtu hata akiwa mpinzani wangu. Ndio maana hata siku moja ukuti mimi namuongelea bondia mwingine vibaya, sijui fulani fulani, sijui nani. Mimi nitaongea kimchezo, fulani tukikutana tupigane, mapromota alete kazi basi. Lakini sitaki eti kuvuka mipaka kwa sababu ya boxing, kuna maisha yanaendelea mbele. Sina hizo mimi.
Unatamani kilichopo baina ya Hasani na Mfaume, Hasani na Twa, Hasani na wengine ambao wapinzani wake kiishe ili kutengeneza ustawi mzuri wa mabondia kuwa familia moja.
Kuisha hapo ni kupigana tu. Hasani apigane na Twa kama kuna maneno, Hasani apigane na Mfaume kama kuna maneno, mwisho wake ndo huo.
Kwa upande wa Mfaume anasema so class yake kabisa yani.
Yaani nani sio klasi yake.
Hasani anasema ni hata kumzungumzia kwa upande wake ni so daraja lake kabisa.
Hata mimi nitaongea nini kati yeye ndo anasema hivyo ambaye
Wewe unasema wapigane labda na Mfaume ili maneno aishe.
mimi sinaongea maono yangu na yeye anaongea maono yake. Wewe mhusika ndo anasema hivyo, huwezi kumbishia. Lakini mimi hili naona maneno yapungua, kama atatokea promoter atawapa kitu cha kuwafurahisha, labda huyu Hasani kakubali, Mfaume kakubali, sio okay wapigane ili tuone maneno yanaisha. Maana kila siku inakuwa kama sio mabondia sasa, huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi, mpaka watu wanavuka mipaka. Mimi sijapendezwa na hali hiyo.
Shukrani.
Asante.
Interview nzuri.